Mtazamaji, tupate taarifa za spoti. Omolo pamoja na Edward Karanja wametoa changamoto kwa Wizara ya Michezo nchini kukuza talanta za soka kuanzia mashinani ili kuwezesha taifa la Kenya kushindana vyema katika mchezo wa kandanda. Wakiongea wakati wa kushuhudia michuano ya mpira wa soka katika kipute kilichoandaliwa na wakfu wa Jeff Okanya, magwiji hao wamesema kuwa licha ya taifa la Kenya kuwa na wachezaji bora wa soka, wengi hupuuzwa na kusalia mashinani kisha soka kudidimia nchini.
Kubwa na itakuwa inasaidia kila mtu yule yuko hapa kwa hii area, na pia unajua mtu akikusaidia.
Is all about identify the talent from our youth. We know people have been doing tournaments in a different way. Our idea is to be able to identify talent from the grassroots, nurture it and expose it to the rest of the country, and if possible, take it to the rest of the world. That's why we've come here with ex-internationals who've done it before and are able to teach our young boys how it can be done. This tournament is having 18 teams.
Na ukiangalia vijana wakionyeshwa mwelekeo enyewe wanaweza saidia sana nchi na hata jamii hapa hivi. Kwanza ni ile naweza sema pale kwa grassroots, tumekuwa tuna neglect sana hawa wachezaji, na unapata mchezaji kama kuna apewi hiyo mwelekeo ama kuna kocha ule anam encourage, then unapata anakuja anapotea, na hivyo ndio tumekuwa tunapoteza wachezaji wazuri sana. So kwa hapa hivi kuna wachezaji tumeona, tumeidentify na nafikiria tutakuwa tunawapeleka kwa timu zile ziko na timu za Nairobi, watakuwa na trials na wakifanikiwa then watakuwa wanachukuliwa. Na so far hii dakika tumekuwa tu hapa hivi tumejaribu kuongea na makocha na wamesema wachezaji kama watatu wanafaa kuja huko then waonekane, na vile tu nimekuambia kama watakuwa wazuri then niko sure watakuwa wanapata timu kule Nairobi. So nafikiria kitu ile iko ni kama serikali itakuwa inatusaidia, then utapata tutakuwa tuna identify talanta nzuri sana na watakuwa wanasaidia nchi. So ni nchi ndio itakuwa inafaidika.
Kosa ambalo limekuwa na limekuwa kwa miaka mingi ni kwamba pesa zimekuwa zinamwagwa kule juu Harambee Stars, huku mashinani hakuna chochote. Talanta yote haitoki juu, talanta yote inatoka chini huko mashinani, kama hapa tumeona hawa vijana. Kwa hiyo tuweke zile mikakati, pesa, financial support, of course infrastructure. Naona serikali inatia bidii upande wa infrastructure, alafu iwe ni kitu long term, sio kitu short term. Hata hii tournament tunaona imeanzishwa hapa, si ati inaanza na itaisha. Ndio umeona tumeleta mikakati tofauti ya ku identify talent, ku expose it.
Na mtazamaji, timu ya Kapsabet Scarlets.